Asante Damaria, na wasalimia wote kwenye kikao chetu.
Karibu sana.
Asante. CCM hawataki Tanganyika itambulikane kwa sababu huwa kuna msemo maarufu tunasema wagawe watawale. Hawa watu wanatafuta kila sehemu kwamba kubaki na nyufa, kwamba wanapokuwa wamekabwa watafute uchochoro wa kutokea kwamba sasa hivi hawa watu wanaenda kuwa pamoja, sasa tunawagawanyaje? Tulete habari za Uzanzibar na Utanganyika. Hicho ndo kitu sababu kubwa, yani kwamba hawataki. Na ukiangalia si leo hii hawataki Tanganyika iwepo, lakini vile vile hawataki Zanzibar kama Zanzibar iwepo iliyo kamili. Ukitizama leo hii ambao wako kwenye CCM hao akina Nape na wote CCM wote, si walikataa serikali tatu? Wote walikataa serikali tatu. Sasa hivi leo wanasema ubaguzi, wanasema nini? Kama wao waliwabagua wasiwe na serikali yao, leo hii hakuna mwenye CCM yoyote mwenye haki hata neno moja la kusema kuhusu muungano. Hawa watu ni washenzi, ni wapumbavu, yani ni watu ambao hawafai kuongelea hicho, lakini wanaiacha sababu wameiweka makusudi purposely, wakiwa wanajua kwamba hii ni sehemu ya kutokea. Kwa hiyo kama Watanzania kwa ujumla, Wazanzibari na Watanganyika, tuwe na kitu kimoja kwenye akili yetu. Tusikubali kuingia kwenye michezo yao ya mitego kututega tukakubalika. Tumekaa muda mrefu Watanganyika, Wazanzibari. Wazanzibari wamekaa tu, ukienda Temeke, Kigamboni, Dar es Salaam yote wamekuja mpaka huko, hata Musoma ambapo nani unakuta kuna Wazanzibari. Zanzibar ni ndogo, sisi Watanganyika hatuhitaji Zanzibar. Tukisema ukweli, sisi hatuhitaji Zanzibar. Tulikuwa tunahitaji zamani kwa ajili ya usalama wa kulinda Dar es Salaam yetu, lakini to be honest, kwa leo nani Mtanganyika mwenye shida ya kwenda kununua ardhi Zanzibar? Nani? Tuseme ukweli, hata hapa kwenye group, nani mwenye hiyo wish, hata ile wish kwamba na wish kwenda kununua ardhi Zanzibar? Nani? Damaria, una mpango huo?
Hapana, hapana.
So sisi hivi vya kununua ardhi kufanyaje, yani ni mambo tu ya kutuchanganya ili tuanze kuchukiana, lakini kiukweli sisi hakuna Mtanganyika. Yani ukija kuangalia 1% ya Watanganyika kama wapo ambao wana wish ya kununua ardhi Zanzibar, sidhani kama wanazidi 50, sidhani. So hiyo sio sababu, sio yani, tusikubali kutoka kwenye mada ya msingi. Na Wazanzibari msijili ambao wako wasikubali kuingia kwenye mambo ya ujinga, maana ukiingia kwenye nyuma ya carpet wanakwambia Zanzibari tukae nchi yetu ili wasije wakatuongoza Wakristo. Zanzibari tangu iwepo ilishawahi kuongozwa na mtu zaidi ya Muislamu? Je, kama hajawahi kuongoza mtu tofauti na Muislamu, hayo maendeleo mmeyapata ambayo mnayataka, ambayo mmeyasikia? Kila siku mnadundwa, mmekimbia, mmefanywa wakimbizi na Waislamu wenzenu. Kwa hiyo hizi hoja za Mkristo Muislamu hazisaidii chochote. Tunapopaswa tukifanye ni kusimama kwa pamoja. Umoja ni nguvu siku zote. Tusikubali kugawanywa kwa aina moja au nyingine. Na niseme pona nili kitu kimoja. Ni mseme shangazi yetu Shangazi Fatuma Karume. Shangazi Fatuma Karume, Wazanzibar wenyewe tena ile bango nadhani liko linatamba. Walinyanyua bango kabisa, wanaonyesha kwamba Zanzibari sio ya machotara. Shangazi yetu ana asili ya uchotara. Kwa hiyo hata Wazanzibari wenyewe ikija, yani tukishamaliza kutengana na wao, kesho yake wanaanza kumbagua kwamba wewe ni chotara. Kwa hiyo Wazanzibari ambao wote ni machotara na wanaofanya hivyo ni sisi, kwa sababu wanajua kila siku wanatafuta sehemu ya kugawa, yani kwamba watu msiwe na lugha moja. Sasa hii kitu ni waombe wa Tanzania, tusikubali kuingia kwenye hii mambo ya kiji. Na sasa hii ni purposely kwa Wazanzibari. Yaani Wazanzibari kitu ndio imewajaa kichwani. Oh, sisi tuna mafuta tutatajirika. Nchi gapi zina mafuta duniani? Libya ina mafuta yanamwagika huko leo kunakalika. Kwa hiyo kama hatujawa na umoja, hata muwe na nini, mtakuwa maskini. Leo Tanzania ni hot cake. Kila kitu kipo Tanzania, kila kitu, hata ambavyo vingine duniani havipo, vina exist Tanzania peke yake. Utajiri uko wapi? Maisha mazuri tumeyaona.
Watu ukienda huku wanaishi kama kuna watu hapa Tanzania hawajui maji meupe, wanakunywa maji pamoja na punda, lakini wako kwenye madini yako kila aina, utajiri, gesi, Kigoma huko wapi, everywhere, lakini ni umaskini, umaskini, umaskini uliopitiliza. So Wazanzibari, msijitie ujinga au msijazwe ujinga kwamba tuna mafuta, tuna mafuta. Sisi mafuta hayo, kwani mafuta mnanili Mtwara hatuna? Mwalimu, si kama mnako Damario, nakumbuka si alichimba mafuta hapo, Wahindi wakakichoma mafuta, wakakiwasha moto, kisima kiliwaka moto miezi 6 mpaka akakifukia akasema, subiri mpaka vijana wangu wakue ndo watachimba mafuta. Kwa mafuta si tunayo, tuna kila kitu Tanzania, Tanganyika. Hatuhitaji hata sekunde moja kwa Zanzibar for now, hatuhitaji chochote kutoka kwao. Lakini kwa sababu tushakuwa ndugu, Wazanzibari kibao wako hapa, tunaishi nao, hakuna mtu alishawahi kuwabagua. Sasa hii sehemu ya kusema nani wanaowabagua ni CCM. Wazanzibari muelewe. Mimi kinachoniumiza leo kuona Wazanzibari wote mpaka hao wanaosema ni wapinzani akina Jussa sijui nani, sasa hivi hata hawasemi kusema hawahitaki tena nchi yao eti. Ile waliokuwa na moto kwamba tutaka serikali yetu tuwe na nchi yetu. Mama Kizimkazi kuna washika wao. Hiyo ni ujinga. CCM ni ile ile ambayo inawanyanyasa siku zote. Jussa huyo huyo kapigwa juzi juzi hapo kidogo awe. Na hiyo hiyo CCM leo hii eti anashika kama CCM tuna serikali, hiyo si ndio huyu Samia alikuwa makamu wa rais wakati Jussa anagongwa? Sio huyu huyu. Leo mnakuwa na ujinga kiasi gani kuona CCM inakuja na maneno laini laini na nyinyi kukubali kusikia. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kwa umoja wetu. CCM inafanya haya yote ili tusiwe na sauti moja. Kama leo hapa sasa tunaweza tukafanya ili wanazima ili la Ngorongoro. Kwa hiyo kwamba Wazanzibar wote wakisikia Ngorongoro watasema hiyo acha ni itakuwa inatunufaisha. Ndio kitu wanatafuta, yani wanatafuta sehemu ya kupatia unafuu wa kupunguza kelele za watu. Tuanze kusema Zanzibar, Tanganyika, Zanzibar, mimi sinunui ardhi Zanzibar. Mimi na shida gani na ardhi ya Zanzibar? Hii shida gani? Kwanza tuseme ukweli, kwanza wengi tunaogopa majini ya Zanzibar. Unakwambia ukinunua ardhi kesho kutwa unakuta matunguli. Mwenyewe unakimbia. Nani mwenye shida na ardhi ya Zanzibar? Kwa hiyo nani mwenye shida ya ajira ya Zanzibar? Zanzibar kuna ajira ngapi? Hivi Wamasai wenyewe waliopo huku Manda Beach ni wangapi wako huko? Kwa sababu ni kaeneo kadogo. Yani sasa mtu ukae tuseme Musoma pale, mtu aseme kwamba na shida kuna nili Musoma. Nchi ni kubwa kwa sababu ile ni eneo dogo. Tanzania tuna mapoli kibao, kila siku unaona wako wanavunjwa maekari kila siku yanatengwa kwa ajili ya kuwa yako empty tu ili watu wapige hela. Sasa uende kupigania kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hiyo ni waombe Watanganyika, wa Tanzania kwa ujumla, tuachane na huu ujinga unaoenezwa na CCM. Tuwe na sauti moja, tuungane kwa pamoja, tuweze kuondoa hawa wakoloni weusi CCM, ndo tutaona nanili mwanga. Na kikubwa ambacho tunabidi tukifanye, short solution ni moja, tuwe na nchi moja. Hizi habari za nchi tatu za nini? Kwa nini tuongeze? Tunachobidi tuwe na nchi moja, lakini tuwe na serikali za majimbo. Kama nyinyi wa Zanzibar mtaka, sisi tunataka tuendelee na utamaduni wetu, kuweni na jimbo lenu ambao ina mamlaka kamili, mnaweza kujitawala na tengeneza sheria zenu. Kama mnataka kuwa na jimbo la Kiislamu, tuungane sheria zenu za Kiislamu, inaruhusiwa, lakini tuwe na serikali moja ambayo tunajua kwamba ni Watanzania, lakini ambao tuna mila na desturi tofauti tofauti ambazo zitasimamiwa na majimbo. Hiyo ndo itakuwa ni solution nzuri, na tutaishi kwa pamoja kwa kupendana na tutadumu milele na milele. Nashukuru sana Damaria, niwatakie jioni njema.